Sakata la uzazi kati ya Diamond Platnumz na mwanamitindo lakini pia msanii bidada Hamisa Mobetto limezidi kuchukua sura mpya mara baada ya Diamond Platnumz kuulizwa leo swali ambalo linahusiana na mambo ya Hamisa. Hivi karibuni tunafahamu kwamba kuna tetesi ambazo ziliibuka, lakini pia kuna headline ambazo zilisumbua katika mitandao ya kijamii kuhusiana na baba halali ama baba halisi wa Dylan ama Dylan ni mtoto wa Diamond Platnumz ambaye alipata na Hamisa Mobetto, huku watu wakisema si wa Diamond. Sasa leo hatimaye Diamond Platnumz na yeye amefunguka ya kwake juu ya tetesi zinazoenea katika mitandao ya kijamii kwamba yeye anamtenga mtoto ambaye amezaa na Hamisa Mobetto, lakini pia hampi ile heshima na attention kubwa kama anavyofanya kwa watoto wake wengine wote. Sasa Diamond Platnumz kama kawaida ni mtu ambaye anaweza akakwepa sana, ila akiamua kuzungumza huwa anazungumza. Ila alichokizungumza ni kwamba anaumizwa sana na namna ambavyo watu wanavyo yasema maneno hayo, kwani huko ni kumuumiza mtoto, ili hali mtoto ni malaika na hajui chochote kinachoendelea. Nikimnukuu anasema, sitaki kumhukumu mtoto kwa sababu ni malaika, na muda mwingine vitu kama hivi vinaweza kumkosesha mtoto haki zake za msingi. Hizi ni habari nimeanza kuzisikia kitambo sana, lakini siku zote mama ndiye anayejua baba wa mtoto. Alizungumza hivyo Diamond Platnumz. So nimependa kitu kimoja kwamba tofauti na matarajio ya watu wengi kwamba angekandia ama angemsema mzazi mwenza, lakini hapa hajazungumza chochote kibaya, isipokuwa ameweka wazi kwamba Hamisa Mobetto ndiye atakayejua ama ndiye anayejua baba halali wa mtoto. Kwa maana hiyo basi, kama mama ndiye anayejua mtoto, baba halali wa mtoto, na mama amesema ni mtoto wa Diamond Platnumz, basi hakuna budi Diamond Platnumz kukubali na kukiri kwamba Dylan basi ni mtoto wake halali. Maoni yako ni nini? Acha comment hapo chini na mimi nitajibu moja kwa moja. Hatua TV with you everywhere.